Viongozi wa serikali kata, wilaya, lakini pia tunao kwenye ngazi ya mtaa, wana Dodoma wenzangu wote. Mimi ninashukuru kwa siku ya leo tumekuwa na mazoezi mengi ya kupanda mti. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanzilishi wa mbio hizi za utunzaji wa mazingira kwa hiari yetu. Ametuonyesha kwamba tunapaswa kuishi kwa vitendo. Tunayo nchi moja, tunayo dunia moja ambayo inatutegemea sisi viumbe tuliopo ndani ili tuweze kuihakikisha inakuwa na uendelevu. Ninaomba kuwakumbusha tu, tunazo sheria za mazingira, tunazo sheria ndogo zinazohusika na mazingira katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Na moja ya matakwa ama utaratibu, tunapokuwa tuko katika makazi yetu, tunatakiwa tuhakikishe kila kaya walau ina miti mitano. Miti mitano tu kwa kuanza. Miti hii mitano kwa mwaka jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliiweka kwamba tuanze kuweka kipaumbele ya kupanda miti ya matunda. Kwa sasa hivi tunapanda miti ya matunda na tunapanda miti ya kivuli. Tumeendelea kuwa na kampeni nyingi sana Dodoma ili uangalie unasuti wapi. Wapi wewe utafanya, lakini hiki kitu tuelewe kwamba ni ibada lakini pia ni tabia. Kwa pamoja tunaweza. Dodoma
Kwa majina Mwalimu Jackson Kenneth Jumbe, mwalimu mkuu shule ya msingi Kaloleni, ambayo shule hii imeweza kuchaguliwa katika zoezi zima la upandaji miti. Lengo ni kuweza kuhifadhi au kutunza mazingira katika jiji letu la Dodoma. Zoezi hili limefanyika hapa kwa kupitia jumuiya mbalimbali, jumuiya ya wanawake na Mama Samia pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM ngazi kuanzia mtaa hadi mkoa. Kwa kweli zoezi hili tumelifurahia sana, naamini tutahifadhi na kuitunza miti hii ili iweze kuwa tija katika eneo hili la shule yetu ya msingi Kaloleni. Tumeweza kupewa miti ya matunda pamoja na vivuli. Miti hii itakuwa ni tija katika lishe hasa ya matunda kwa wanafunzi, lakini pia miti ya vivuli itawasaidia wanafunzi kuweza kutulia katika maeneo hayo na kuweza kujisomea kwa utulivu zaidi. Awali yoyote niweze kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutufanyia mazingira yetu kuanzia majengo au miundombinu kwa ujumla na hatimaye kuweza kufanya zoezi la upandaji miti. Maana yake mazingira yetu yatakuwa ni rafiki zaidi katika ujifunzaji. Pia niweze kutoa shukrani za dhati kwa wote walioweza kufika kuja kufanya hili zoezi la upandaji miti. Nikianza na katibu wa CCM mkoa, mwenyekiti CCM wilaya, katibu kata CCM pamoja na jopo zima lililohusika, bila kumsahau DAS wa Dodoma mjini. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru sana katika hili. Pia niwakaribishe wakati mwingine kuweza kuja kutunza mazingira haya au kutusaidia katika utunzaji wa mazingira haya.